Hapo hawakatai hapo. Si akaniambia nimevaa matambara.
Hachelewi.
Hawachelewi wabongo, unajua.
Issue ni deep hawezi.
Alivaa tumbo. Sio la kwake.
Shoga wetu tuna jambo letu.
Antibo, antibo.
Mambo vipi? Karibu tena BORAMEDIA na story ambayo inamuhusu Tanzanian sweetheart WEMA Sepetu. Wema bwana amechoshwa na baadhi ya maneno ambayo amekuwa akiendelea katika mitandao kuhusu mtoto wake, jambo ambalo tunafahamu toka Wema alipopata mtoto, baadhi ya watu wamekuwa ni wagumu kuamini kwamba yule ni mtoto wake kabisa ambaye alimbeba tumboni kwa miezi 9, na wengine wakawa wanadai kwamba ni mimba ya kupandikiza, wengine wanasema, yani kila mmoja alikuwa na lake, wengine wanaenda mbali wanasema ni silicone amevaa, hakuwa mjamzito, mtoto amezaliwa na mtu mwingine. Sasa Wema ameshusha kichambo kizito kweli kweli, na anasema kuanzia sasa hatorudi tena kuzungumzia habari za mtoto wake, mumkome. Na ameamua kabisa kuonyesha tumbo kama ambavyo unatazama baadhi ya video mbalimbali hapo, ameonyesha tumbo likiwa wazi ili wale ambao matomaso wasioamini kwamba alibeba ujauzito waweze kuamini. Tumbo linaonekana kabisa, mimba ikiwa kubwa, kitovu, ule mstari ambao mama wajawazito huwa unaonekana, ameamua kuuonyesha ili wale ambao walikuwa wanasema mtoto wake si mtoto ambaye amembeba tumboni miezi 9 waweze kuamini. Kupitia Instagram page yake aliposti video zilikuwa 9 na kuambatanisha na ujumbe huu: huku Insta nimekuwa sipapendi sana, ila nitajitahidi, watesi mpo. Afu video namba 4 au namba 5 ukisikiliza vizuri, kama nilijua hivi. Tatizo na wafahamu sana tabia zenu, na ndio kinachoendelea. Kazi mnayo. Mimi kazi nilionayo mpaka dakika hii ni kumnyonyesha tu mtoto wangu. Halafu tuna maandalizi ya 40 ya Baby Oli, kamati in the making. Bado hamjasema, nacheka kwa dharau. Ha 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 ha. Sasa ninamkesha maana Baby Oli ndio kumekucha muda huu. Na anadai kila alichokuwa anakiwaza alipokuwa mjamzito ndicho ambacho kinatokea leo. Na ni kweli, unaona jinsi ambavyo watu wanamsema mtoto wake, wanasema ni mtoto ambaye amepandikizwa, ile tunaita IVF, ni mtoto ambaye wengine wanadai sijui amezaliwa na mama mwingine, yeye tu ameletewa mtoto, ni kama vile ameasili. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa na lake, na akasema ana maandalizi ya 40 ya mtoto wake. Hakuishia hapo, alikuja akaposti video nyingine ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa tumbo na mstari, akaandika kwamba mlisema mnataka tumbo wazi na kitovu, si ndio? Tumbo kabisa linaonekana la mtu mjamzito. Hakuishia pale, akaja akaposti video moja ambayo ilikuja kufunga kesi. Aliandika kwamba uamuzi wa mwisho sasa, sikilizeni nyewe watesi, sijui vitu gani, siwezi endelea kuwapa proof kwa kitu ambacho hata nikifanya ni mtabaki kuwa negative, maana naelewa nimewapiga na kitu kizito. In short, hamkutegemea kama ingekuwa hivi. Surprise haters. Kwa hiyo endeleeni tu kuwaza mnavyojua, cause nimeshaona nikiwaendekeza nyie mtakuja nikata development ya maziwa yangu bure, nikamkosesha mwanangu chakula kisa panzi nyinyi. Naenda break of social media. Tutakutana 40 ya Baby Oli. Nafunga hii chapter ya kuprove kitu ambacho hata mfanye nini ndio kisha kuwa. Mungu amenipendelea, ndiyo mjue hivyo. Hayo yenu bakini nayo wenyewe, hayanihusu. Nina vitu vingi vya kufanya na the most important cha kufanya ni Baby Oli. Shida mlijifanya miungu watu, Mungu kawashangaza. Hebu niacheni. Wema, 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 sitaki ebo. Anasema huu ndio uamuzi wake wa mwisho. Ana vitu vingi sana vya kufanya, lakini kikubwa zaidi ambacho sasa hivi kinatakiwa kuzingatiwa ni mtoto wake. Na anasema anaamua kuondoka mtandaoni kwa sasa mpaka pale ambapo mtoto wake atafikisha siku 40, kwa sababu anaandaa bonge la 40. Hata akiendelea kuposti video mpaka mkapata video jinsi gani mtoto alivyopatikana kati yake na Whozu, bado hamtoamini.
Kwa hiyo cha kufanya ni bora akae kimya tu, anaaminisha watu ambao hawajataka kuamini mpaka sasa. Ataendelea kupoteza muda na mwisho wa siku watamkausha maziwa. Yaani mwisho wa siku mtoto atakosa chakula kwa sababu mama yuko busy anajibizana na panzi. Ameamua kuita watu ambao wanafuatilia na kumsema vibaya panzi. Yaani panzi, si unamjua yule mdudu panzi? Nitaki tena mambo ya social media, nikae busy na mtoto wangu namnyonyesha. Kwa hiyo jamani, kwa wale wote ambao walikuwa wanaendelea kumsema mtoto wake ni mtoto ambaye amepatikana kwa njia ya IVF, ndio tunasema ule upandikizi, au mtoto wengine wakawa wanadai kwamba amemwasili. Kuna mama ambaye amepewa mbegu za Whozu, amebeba ujauzito huko, kamletea mtoto. Wengine wakadai hata mbegu za Whozu hazijahusika, ni mtoto ambaye tu Wema amemnunua kwa mtu, ndo tunaita kuasili. Kuna mtu mnaingia makubaliano kwamba mimi naomba huyu mtoto wako awe mtoto wangu, anabadilishwa na majina na kila kitu na inaenda kisheria. Wengine wakawa wanadai hivyo. Kuna watu wakaibuka wakasema kwamba kuna mtu hospitali gani hapa Dar es Salaam ameibiwa mtoto, watu wakasema kwamba eti ndo mtoto wake, ndo mtoto wa Wema. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo amekuwa akisemwa katika mitandao, lakini kama mzazi na mtu ambaye amebeba mtoto wake miezi 9 ilikuwa ikimuumiza, anaona mbona kama ona hivi, na ukizingatia kwa magumu ambayo ameyapitia, akitamani kuwa mama kwa muda mrefu lakini hakufanikiwa. Kwa hiyo akawa anaumizwa na aliyokuwa yanaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku ameamua kufikia uamuzi wa mwisho kusema hatokuja tena kuwaaminisha watu ni kweli alibeba ujauzito kwa miezi 9. Nimeona video ya Martin Kadinda anaongea, anasema sio mara ya kwanza Wema kubeba ujauzito. Wema amekuwa akibeba ujauzito mara kwa mara na mimba zake huwa zinatoka, zinaharibika. Na mpaka alipofikia wale madaktari bingwa wa wanawake ambao walikuwa wakimfuatilia afya yake ya uzazi, wakawa hata katika hili walikuwa hawaamini kama ujauzito unaweza kufikia hatua uliofikia, lakini ndo akaenda miezi 2, miezi 3, hatimaye miezi 9 na mtoto amepatikana. Kwa hiyo mpaka sasa wale ambao wamekuwa wakiendelea kumsema panzi, Wema anasema panzi. Kwa hiyo jamani, panzi Wema amesema wamuache, amefunga ukurasa mpaka sasa yuko busy na kinachofuatia ni 40 ya mtoto wake. Wacha tusubiri hiyo 40. Hiyo siku sikae mbali na Bora Media kwa kweli, kwa maana matukio yatakuwa ni moto moto. Kama ambavyo najua Wema anaga shughuli ndogo. Sasa hiyo ya 40 ya mtoto aliyesubiriwa kwa miaka yote hiyo, si ndio itakuwa kiboko? Wacha tuone itakavyokuwa. Ni upi mtazamo wako katika hili baada ya Wema kushusha kichambo kizito kwa panzi? Najua wewe sio panzi, wewe ni mtazamaji wa Bora Media. Tuambie mtazamo wako ni upi katika hili. Acha komenti yako sehemu ya comment. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Hapo hawakatai hapo. Si akaniambia nimevaa matambara.
Hachelewi.
Hawachelewi wabongo, unajua.
Issue ni deep haiwezi.
Alivaa tumbo. Sio la kwake.
Shoga wetu tuna jambo letu. Shoga wetu tuna jambo letu.